Ehe, hapa kwa mfano hutaki kuweka vile vidude vya kushonea hivi, unataka kwenda kugonga vile vilingi vya kugonga. Ina maana hiki unaweza ukakigeuzia kama kawaida, ukakigeuzia lining na hiki ukakigeuzia, ukaweka darts zako ukamaliza, ukaweka tu alama kwamba hiki kilingi nitaenda kukigongea hapa na hiki kilingi kingine kitakaa hapa, kingine kitakaa hapa kwa vipimo, lakini kingine kitakaa hapa. Kwa hiyo sasa ukimaliza hapo unaweza ukalinganisha hivi kwamba hiki kingine naweka alama hapa, kitakaa hapa, hiki nacho hapa, hiki nacho hapa, hiki nacho hapa, hiki nacho hapa. Kwa sasa ukienda kugonga vile vilingi vya duara, vile vinakaa vilingi vya duara, ina maana kamba zako utakuja uchomeke, zianzie zinakuja zinachomeka hapa hum hum hum. Sawa? Ila hivi unakuwa umeshavigeuzia, kama utakuwa umeshamaliza gauni lako ni wewe. Ila ni vyema zaidi ukageuzia hivi, ukaenda kugonga, ukashona kipande cha juu kwanza kabla ya kuunga kipande cha chini. Ukimaliza unaenda kugonga ili uweke kamba zako, ili uje upime tumbo lako, alafu ndo uje uunge kipande cha chini. Hiyo ni rahisi sana. Yes. Ile ya kuweka vile vidude hivi inaweza ikakusumbua, lakini hivi nani za kwenda kugonga hivi nazo ni sawa. Yeah. Teacher in the class.